Ni siku nyingine nzuri kabisa. Karibu mtazamaji wa Mwananchi Digital katika tetesi za usajili Bongo, ikiwa leo ni Jumamosi ya Juni 8. Mimi naitwa Elia Solomon na hizi ni tetesi 8 zinazogonga vichwa vya habari mbalimbali upande wa michezo. Saido anukia Rayon Sports. Rayon Sports ya Rwanda imetajwa kuwa miongoni mwa timu ambazo zinapigana vikumbo kuwania saini ya Saido Ntibazonkiza ambaye Simba imeonyesha kuwa haina mpango wa kumwongeza mkataba mpya wa kuendelea kusalia Msimbazi na tayari imeelezwa ameaga kwa wachezaji wa timu hiyo. Rayon inataka kuboresha kikosi chake kwa ajili ya michuano ya kimataifa msimu ujao, huku pia akihusishwa na Coastal Union ya Tanga inayokata tiketi ya kombe la shirikisho Afrika baada ya kumaliza katika nafasi 4 za juu ligi kuu bara msimu uliomalizika hivi karibuni. Nyota huyo kimataifa wa Burundi aliwahi kukipiga barani Ulaya kabla ya kuzichezea Yanga na Geita Gold na kunyakuliwa na Simba misimu miwili iliyopita na kutoa tuzo ya mfungaji bora msimu uliopita akifunga mabao 17 kilingana na Fiston Mayele, na msimu huu amemaliza na mabao 11 na asisti 3 akiwa kinara wa mabao kwa upande wa Simba. Mpole ageuka lulu sokoni. Aliyekuwa mshambuliaji wa Geita Gold George Mpole ameanza kufuatiliwa na timu mbalimbali nchini kwa ajili ya msimu ujao. Mfungaji bora huyo wa ligi kuu bara msimu 2021-22 alikuwa akicheza soka huko Kongo akiwa na klabu ya FC Lupopo ambako amemaliza mkataba, na sasa klabu za Pamba, Ken Gold na Simba zinatajwa kuzungumza naye ili kumnasa. Azam yatajwa kwa Mshery. Kipa wa Yanga Abdultwalib Mshery amemaliza mkataba wake ndani ya kikosi hicho huku akisubiri viongozi kujua hatima yake msimu ujao, huku klabu ya Azam ikitajwa kumfukuzia. Duru za kimichezo zinasema wawakilishi wa mchezaji huyo tayari wameanza mazungumzo na klabu kadhaa, huku ikielezwa Azam ni kati ya zinazomhitaji kwa kinachoelezwa mipango ya kumrejesha Aishi Manula huenda ikakwama. Miano alashavu Elche. Beki wa timu ya taifa Taifa Stars Miano van de Bos anaichezea Vilena ya Hispania amepata nafasi ya kufanya majaribio katika klabu ya Elche inayoshiriki ligi daraja la pili nchini humo La Liga 2. Elche imekuwa ikivutiwa na kiwango cha kinda huyo aliyezaliwa na kukulia Uholanzi tangu mwanzoni mwa msimu huu. Kipa Msudani na Azam FC. Baada ya kuwa na msimu mzuri kwa mkopo Azam FC akitokea El Merreikh ya nchini kwao, kipa Mohamed Mustafa anayetakiwa kurudi Sudani kwa waajiri wake ni kama amenogewa na maisha ya Chamazi. Sasa anaripotiwa kuwasikilizia mabosi wa timu hiyo kuona kama wanaweza kumsajili jumla katika dirisha hili la usajili. Mbombo anga za KMC. Uongozi wa KMC umeanza mazungumzo ya kumpata winga mshambuliaji wa Tabora United Mkongomani Mbombo Jackson Mpili baada ya kuvutiwa na uwezo wake. Nyota huyo alijiunga na Tabora msimu uliopita baada ya kuachana na klabu yake ya AS Maniema Union ya kwao Kongo. Manyama ageuka lulu. Baada ya Azam FC kuachana na beki wa kikosi hicho Edward Charles Manyama, klabu mbalimbali zimekuwa zikiwinda saini yake kwa ajili ya msimu ujao. Manyama alijiunga na timu hiyo mwaka 2021 akitokea Namungo, ameondoka Azam huku taarifa zikielezwa matajiri wa Al Hilal ya Sudan wameanza mazungumzo naye. Mwashinga na Ken Gold. Klabu ya Ken Gold iliyopanda ligi kuu bara msimu huu imeanza mazungumzo ya kumsajili kiungo Namungo James Mwashinga kwa ajili ya kuongeza nguvu. Mabosi wa Ken Gold wanaamini watampata nyota huyo ambaye alitiwa Namungo Agosti 4, 2022 akitokea Biashara United. Na hizo ndio tetesi 8 zinazogonga vichwa vya habari mbalimbali upande wa michezo. Langu jina ni Elia Solomon.